Yes, tunaendelea kukushukuru sana kwa kuichagua UTV na kuwa nasi ndani ya Alasiri kwa wakati huu. Nilikwambia tutarejea hapa tukielekea kwenye mjadala, na wakati huu tuende kuangalia vile ambavyo mabadiliko ya kiteknolojia hapa nchini yalivyowavutia waandaaji wa tuzo za kidigitali kuja kuwatambua wataalamu, lakini pia wadau ambao wameweza kuchochea matumizi ya teknolojia hapa nchini. Na studioni tunaye Kennedy Mmari ambaye ni mkurugenzi wa Serengeti Bytes na pia ni mratibu wa Tanzania Digital Awards. Kennedy, karibu sana.
Asante sana.
Na pia tunaye Krantz Mwamtepele, huyu ni mkurugenzi mtendaji wa Concept Group. Karibu sana.
Asante sana.
Jisikieni mko Concept na
Serengeti Bytes.
Na
Au nataka kusema Serengeti Boys. Anajua wewe ni mtu wa soka, kwa hiyo unaweza ukapitia.
Kwa kweli karibuni sana.
Asante sana.
Tuanze kwa kuifahamu dunia ya kiteknolojia ambayo tunaishi hivi sasa, mnaionaje?
Hili ni swali la wote wawili.
La wote wawili.
Kwa hiyo dunia ya kiteknolojia tunaishi sasa ni dunia ambayo ina kasi kubwa ya mabadiliko. Ni dunia ambayo mabadiliko madogo yanaweza yakatokea na yakaathiri sekta nyingi kwa wakati mmoja, tena katika wakati ambao watu wengi hawatarajii. Kwa hiyo ukiangalia katika sekta nyingi za maendeleo unaweza ukabaini kwamba kuna mageuzi yanatokea, yanaonekana ni madogo lakini yanagusa sekta nyingi. Kwa mfano mwaka jana tuligundua mfumo wa wanaita ni GPT wa kugenerate au kuzalisha maandishi ambao unakupa majibu kama msaada wa kwenye maudhui. Sasa leo unaweza ukaona uvumbuzi kama huo tu wa kwenye teknolojia ulivyoathiri sekta zote za kiteknolojia zilizoko na jinsi ambavyo unaelekea kuathiri namna tunavyojifunza madarasani, namna tunavyofanya tafiti, namna tunavyosoma kwenyewe na kadhalika na kadhalika, namna tunavyofanya masoko, biashara na kadhalika. Kwa hiyo teknolojia sasa hivi tunaweza tukaizungumzia ni wakati ambao kuna mageuzi makubwa na yanatokea kwa haraka sana, na sekta nyingi zinapaswa kufikiria jinsi ya kuendana na mabadiliko na kasi hiyo ya mabadiliko hayo.
Okay. Kwa upande wako Krantz?
Yes, kama alivyosema Kennedy, kweli kuna mabadiliko makubwa na ni mabadiliko ambayo hata ambao tupo kwenye hii tasnia hatuoni, yani tunaona future hii kitu ni kikubwa sana, na muda mwingine tunafikiria huko tunapoelekea ni wapi, kwa sababu mimi nimekuwa nikifuatilia baadhi ya wadau wakubwa katika tasnia ya habari, mawasiliano na teknolojia wengi ambao wengine ni wavumbuzi wa hizo teknolojia kama za artificial intelligence au akili bandia, wanapata changamoto kujua the future itakuwaje, kwa sababu this time kuna mabadiliko makubwa sana kama alivyosema ChatGPT. This time tupo ChatGPT 4, lakini kwa uwezo wake wa utambuzi au IQ ishafika zaidi ya 150 ambao hakuna binadamu aisha kufikia huko. Hata yule tunasema ndio mtu aliyekuwa na intelligence kubwa sana Albert Einstein hakufikia huko, na tunafikia sasa tunapoingia kwenye ChatGPT 5 ambapo hiyo italeta mabadiliko makubwa zaidi. Lakini sio huko tu, this time kuna teknolojia ambayo unaweza kubadilisha text ikawa picha. Yani kuna software zinaitwa Midjourney kwa mfano, unaweza kaandika tu, yani una prompt kwamba bana, naomba nitengenezee picha ya David wa Karungi, ndani ya sekunde ikakutengenezea kitu ambacho asilimia kubwa tulikuwa tukitegemea labda mtu apige picha aende kwa mtu wa graphics amtengeneze, lakini ndani ya sekunde una prompt ile inakuletea. Lakini kuna mabadiliko makubwa sana kwenye sekta za afya, sekta za usafiri. Sasa hizi China kuna barabara ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kutembea magari yasiyotumia dereva, yani ile magari ambayo yanatumia tu robot, yani una nani unakaa nyuma yenyewe inakuendesha. Na kuna mabadiliko makubwa sana kwenye sekta za habari kama ulivyosema. This time kuna mabadiliko makubwa sana. Huhitaji kuwa na waandishi wa habari ya 10 kutafuta habari. Kutumia teknolojia tunaweza kukusanya habari, kwa sababu habari zipo mtandaoni nyingi. Unaweza kukusanya habari ukazichakata na kuzipublish. Lakini sio hivyo tu, katika sekta za uchumi, financial inclusion, this time kuna teknolojia mbalimbali. Tumeona baadhi ya banks hapa Tanzania zimeanza kuzindua program zake, lakini sio hivyo tu, hata uwekezaji. Sasa hizi mtu anawekeza kupitia mitandao, digital asset, vitu ambavyo hatukutegemea labda miaka 10 nyuma mtu anaweza ukamiliki ardhi ambayo ipo katika mtandao, yani au labda ukamiliki kiwanda ambacho kipo katika mtandao. Kwa hiyo ukiangalia asilimia kubwa Yes, duka.
Au ukamiliki duka.
Yaani kwa vitu vingi ambavyo tunafanya katika njia ya kidigitali.
Na hapo Krantz, Kwa sababu mimi nakufuatilia sana hasa katika eneo la kimtandao, na ndio hiyo teknolojia inatusaidia hata kufuatiliana hivyo taratibu, na kuona ukifanya mihadhara na wanafunzi, lakini watu wa makundi mbalimbali, na wanakuwa wanakuuliza maswali, mnaelezeana fikra zao.
Ndio. Ndio.
Unadhani unaridhishwa kwa kiwango gani na namna ambavyo wanafikiria na wana namna wanavyoiona digital na namna ambavyo pengine wanaifukuzia?
Kweli kuna changamoto kubwa sana.
Ndio.
Na mimi ni mmoja tuseme wa champion wa digitali au mabadiliko ya kidigitali Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo hata Kennedy alivyokuja na hili wazo la Digital Awards nilisupport kwa kiasi kikubwa sana toka naanza, na event hii ambayo umefanya juzi, hii last week ilikuwa ni event ambayo ya kwanza, lakini nikasema lazima nishiriki. Kwa hiyo mimi nilikuwa mmoja wa sponsors wapo. Na niliingia kwa sababu niliona kuna mabadiliko makubwa ambayo sisi kama vijana tunatakiwa tuyakimbilie, lakini sio kuwakimbilia tu, kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukaenda nao. Kwa hiyo mimi napotembea katika sehemu za vyuo, na nimekuwa nikialikwa mpaka sasa nishatembea vyuo zaidi ya 7 hapa Tanzania, lakini hata nje huko nimefanya mihadhara, na sio tu kwa wanafunzi tu, hata kwa baadhi ya taasisi. Kama mwaka 2019 nilipata nafasi ya kufanyia training baadhi ya media owners na wahariri wa vyombo vya habari katika nchi 5 za Afrika Mashariki. Lakini kuna changamoto kubwa. Kwanza wengi hawaamini kwamba vitu ambavyo, yani we are living the future, yani vitu ambavyo tulikuwa tunavifikiria labda vingetokea miaka 20 baadaye vipo sasa. Yani kuna baadhi ya vitu ambavyo labda tulitegemea labda tutaviona labda kwenye nchi nyingine, lakini Tanzania vipo. Hata Azam yenyewe this time mnatumia teknolojia mpaka sasa, mnaona hata studio hapa tupo waandishi wa habari au wapiga picha wachache, teknolojia inafanya kazi. Sasa hivi ni vitu ambavyo hakuna mpiga picha, yes.
Na pia tuna studio ambayo hakuna mpiga picha kabisa.
Ni yes.
Tunatumia robot cameras.
Robot camera.
Kabla mjaondoka David
Yes.
Yeah,
atawapeleka mkazi.
Kabisa, tutafurahi sana, tutafurahi sana.
Naam.
hilo limepita.
Kwa hiyo kuna changamoto kubwa sana kwenye kuza uelewa wao. Mimi nakutana na wanafunzi kama wiki mbili zilizopita nilikuwa na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wakiwa soma ya marketing, lakini wakibase katika masuala ya utalii. Nilikuwa nauliza maswali basic kabisa. Changamoto hawajui. Na wengine hawajiunga hata kwenye mitandao ya kijamii. Lakini huyu mtu anasoma marketing na anategemea aende kufanya kazi ya utalii, ku market utalii, hatumii mitandao ya kijamii. Wakati sasa asilimia kubwa au asilimia zaidi ya 80 ya marketing ipo mitandaoni. Na tunabadilika sana. Hii mitandao ambayo tunaitumia sasa, in the next 2 years hatutaitumia hii. Kuna mabadiliko ambayo lazima sisi tuangalie jinsi ambavyo tunafuata. This time tulikuwa tunatumia YouTube.
Ndio maana wameleta mtandao mpya. David, ushajiunga kwa?
Bado sijajiunga.
Jamani.
Nimewatanguliza wengine kwa sababu kuna
Vijana
Hamna mabomu, mara muoga huyu.
hamna mabomu, lakini kuna maneno mengi sana kuhusu na thread. Yeah, kwa hiyo nimesubiri ngoja nitangulize wengine nisikie wanasemaje, lakini wenzangu wengi wameshajiunga. Mimi huwa nasubiri kidogo.
Umewatoa chambo.
Yaani sikio langu huwa linahitaji kusikia sana. Natamani nijiridhishe mwenyewe.
Turudi kwenye Tanzania Digital Awards. Sisi hapa Azam TV tumepata tuzo mbili, eh?
Yeah.
Yeah, miongoni mwa hizo tuzo ni ile ambayo tumepata kutokana na vile ambavyo digital hizo za kwetu zinavyoendeshwa.
Yeah, kabisa.
Tukikwambia kuwa tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii, faida yake ndio hii ambayo sisi tumeipata kutoka kwa Kennedy. Nini ambacho kilikuvutia kwenda kuanzisha hizi awards?
Mwaka 2020, tukirudi nyuma miaka miwili iliyopita, 2019, 18, 17 mpaka kufikia 20 pale, Tanzania kwenye masuala ya kutambua kilichokuwa kinaendelea kwenye sekta mbalimbali tulikuwa tumelala. Hakukuwa hata na tuzo za burudani ambazo tulizoea ziko sehemu nyingine zote duniani. Kwa hiyo kulikuwa watu wamekaa kimya, hawafahamu ni kitu gani kinaendelea. Na pengine ilikuwa sio kwa ubaya, inawezekana ilikuwa ni hatua njema tu kufahamu. Kwa tulivyo tukaangalia kwamba kuna mageuzi makubwa sana yanatokea katika sekta mbalimbali Tanzania. Ukiangalia kwenye afya, kwenye utoaji wa huduma za umma kwa maana ya serikalini, ukiangalia kwenye masoko, biashara, usafirishaji na kadhalika. Kulikuwa kuna mageuzi makubwa yanatokea na alikuwa anawezeshwa na teknolojia za kidigitali. Kwa hiyo tukasema kwamba tunapaswa kutambua hiki kinachoendelea. Na jinsi ya kutambua ni kuweza kuangalia juhudi watu wanazozifanya, sekta zinazofanya, wadau wanayofanya, na kuweza kuambia kwamba mmefanya vizuri, hongereni na ongezeni kasi.
Okay.
Na tukawiwa kuja na hilo wazo. Kwa hiyo tukaanzisha ile mwaka 2020 nafikiri, lakini kwa bahati mbaya ilikuwa ni msimu mbaya. Kulikuwa kuna uviko 19, na hakukuwa kunaruhusiwa na event, na wakati ule tulikuwa tuna rasilimali za kufanya tukio.
COVID.
Kwa Kwa hiyo tukaishia kutoa tuzo bila kufanya tukio. Mwaka 2021 imekuja vizuri tu, tukawa tunataka kufanya tukio la kutoa tuzo kwenu na kwa wengine walioshinda, lakini rasilimali za kutosha. Mwaka 2023 tukasema tunakuja kufanya.
Mkurugenzi mtendaji wa Concept alikuwa wapi? Rasilimali za kutosha zikakosekana.
Wakati mwingine wadau ambao wangeweza kuunga mkono walikuwa wametoka kwenye hali mbaya sana ya uchumi, ya kiuchumi ambayo ilitokana na uviko 19. Kwa hiyo ni swala ambalo linaweza kueleweka sana kwamba biashara nyingi zilikuwa tunasema ziko kwenye recovery mode, zinarudi kufanya tena biashara. Kwa hiyo tulitambua hilo, lakini tuzo zikatoka zikaenda kwa washindi katika sekta mbalimbali serikalini na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mwaka huu tukafanya tukio rasmi na la kwanza, na tutaendelea kufanya hivyo miaka yote inayokuja. Tunaamini kwamba hali inaruhusu kufanyika hivyo na mazingira pia yanaruhusu. Kwa hiyo hiyo ndio hadithi fupi, lakini kimsingi kabisa na kwa kuweka msisitizo ni kwamba tunatambua jinsi ambavyo teknolojia za kidigitali zinaweza kuleta mageuzi makubwa katika namna tunavyoishi, katika uchumi wa taifa letu, katika uchumi wa mtu mmoja mmoja, endapo zitatumika vizuri. Na tunajaribu kuonesha kile kinachofanyika, lakini pia kutambua na kuwatia watu moyo na taasisi ya kuambia kwamba mnachofanya ni kizuri na kinapaswa kuendelea.
Ndio, na Mari hapo utusaidie kitu kimoja, kwa sababu ina maana mlivyokuwa mnaandaa tuzo mpaka mnachakata mnapata watu wa kuwapa tuzo, ni wapi ambapo mliona kwa ujumla wake, kwa sababu si mliwapa watu ambao wanafanya katika maeneo na tasnia na sekta mbalimbali, ni wapi kwa ujumla wake ukiwaleta pamoja unaona Tanzania katika eneo la kidijitali kwa hivi tuna mwelekeo mzuri na tunafanya vizuri, pengine tuongeze bidii zaidi. Pia utuoneshe katika eneo ambalo pia tunafanya vibaya, tunalegalega, na utuambie pengine ni kwa nini.
Swali zuri sana. Sasa kwa sababu kuna sekta mbili ambazo tumebaini zinakwenda vizuri sana au kwa kasi tunaweza tukasema. Moja ni utoaji huduma za kijamii, sekta ya kiserikali ya utoaji huduma za kijamii. Hii ni sekta ambayo kwa bahati mbaya watu hawatambui kinachoendelea, lakini kuna mageuzi makubwa sana yamefanyika katika kipindi cha miaka 10 iliyopita. Tanzania ni miongoni mwa mataifa ambayo serikali zake zinakwenda kwa kasi sana katika kuifanya mifumo iwe ya kidigitali na ifanye kazi na utoaji huduma uwe rahisi zaidi kwa wananchi. Kwa leo hatulazimiki kupanga foleni kuanzia asubuhi hadi jioni TRA na ofisi nyingine nyingi za umma kulipia kodi kwa sababu mifumo imeletwa. Leo hatuombi pasipoti kwa kwenda kupanga foleni kuanzia asubuhi hadi jioni, tunajaza taarifa nyingi mtandaoni, tuna download, tunakwenda pale tunawasilisha na kuchukua alama za vidole. Na hii imeendelea mpaka kwenye sekta za afya, upatikanaji wa taarifa kwa njia za kidigitali umeongezeka, utengenezaji mifumo inayosaidia kutoa huduma imeongezeka kwa kiasi kikubwa. Lakini sekta ya pili ni sekta ambazo zimeongeza sana ufanisi katika utoaji huduma kwa kidigitali au kufanya mageuzi makubwa ni sekta ya kifedha. Ukiangalia mageuzi yaliyoletwa na hizi pesa za simu pamoja na mifumo ya kibenki katika utoaji huduma imebadilika sana. Tukiwa na kumbukumbu nzuri na kwa sababu huwa tunasahau.
Umo mimi ni shuhuda namba moja. Yaani rafiki zangu huwa wananishangaa popote ninapokuwa lazima nitumie simu kufanya malipo.
Miamala.
Kwa hivyo haise kwa kweli.
Ni kiashirio cha mageuzi kwa sababu hata tukijaribu kukumbuka kidogo tu miaka 10 iliyopita, ulikuwa ukienda kwenye mabenki unakuta foleni ndefu sana.
mitatu tu,
Kwa sababu gani? Watu walikuwa wanasubiria mwisho wa mwezi kwenda kutoa mishahara, watu walikuwa wanasubiria kwenda kufanya deposits. Watu walikuwa leo ukienda mtaani unakuta wakala wa kifedha wa kibenki, wakala wa fedha za mitandao ya simu na kadhalika na kadhalika. Haya ni mageuzi makubwa sana, lakini kwa sababu yanatokea kila siku kidogo kidogo, huwa hatuyatambui wala kuyaona. Kwa hizo ni sekta ambayo tunaweza tukajifunza kupitia kwao. Na kuna mageuzi makubwa. Kuna sekta nyingine ambazo tunaweza tukasema zinakwenda taratibu lakini zinakuja. Ni sekta za kama sekta ya afya, japo upatikanaji wa taarifa unaongezeka, lakini uvumbuzi bado unakwenda taratibu, lakini unatokea kwa kiwango chake. Lakini vile vile kwa tunasema local solutions katika sekta ya kilimo na usafirishaji bado sio kwa kasi kama ambavyo sekta nyingine zinakwenda. Kwa ndio maana unaona kwa mfano tuna application nyingi sana za usafiri zinazotoka nje ya nchi Lakini sio local solutions ambazo zimeanzia hapa. Hapa ziko chache na wakati mwingine zinaanza lakini hazikui. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tunaweza tukaona na kujifunza kilichotokea kwenye nchi za wenzetu, lakini vile vile na kufahamu kwamba tunahitaji kufanya zaidi. Kwa haraka haraka naweza nikasema hiyo ni vile ambavyo nimevibaini katika hii miaka mitatu ya tangia tumeanza kufanya Tanzania Digital Awards.
Mimi natamani kujua kuna semina zozote ambazo mnawapatia hawa ambao labda ni nominees na washindi kwa ujumla, kiasi cha kwenda kuwatumia wataalamu kama kina Krantz kuongeza ujuzi na maarifa zaidi kwa hawa ambao wapo katika matumizi makubwa ya hizi digital systems?
Haya ni mapendekezo mazuri na nitasema kwamba hatujafanya bado, lakini nitasema kwa nini na ni nini ambacho kinafuata. Mrejesho kama huu nimepokea pia kutoka serikalini juzi. Wakasema unajua kuna mambo mengi yanaendelea, mkija mkizungumza kwa mfano na wataalamu katika sekta za digitali serikalini, kuna vitu vingi wanaweza wakabeba kutoka kwenu kwa sababu nyinyi mnatoka nje. Kuna vitu tunaviona ndani tunafanya kazi vizuri, lakini nyinyi pia mnaweza mkaja mkasema mnaweza mkafanya vizuri zaidi hapa. Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba hatujafanya, lakini tumefanya sio kwa wale nominees bali nje ya wale nominees. Mimi Krantz na wengine tumekuwa tukienda vyuoni sana. Nimekuwa nikipata bahati ya kuitwa kwenye vyuo kadhaa kama mzungumzaji wa kuhusiana na masuala ya teknolojia mpya na hasa teknolojia za kidigitali na namna ambavyo zinaathiri, kwa Kiingereza tunasema future of work, baadaye ya ufanyaji kazi. Krantz aligusia vizuri hapo mwanzoni na ninaweza kusisitiza tena kwa mara nyingine kwamba kuna tatizo kubwa katika maandalizi ya watu wanaotoka kwenye mashule na vyuo kwenda katika uchumi wa kidigitali. Kuna changamoto kubwa hiyo. Kwa hiyo juhudi zaidi zinahitajika. Watu kama kina Krantz, mimi na wengine ambao wanafanya, nafikiri tunapaswa kufanya zaidi na kuongeza mjadala katika eneo hilo. Naamini inawezekana ikafanikiwa zaidi. Kwa kurudi kwenye swali lako kwa mara nyingine ni kwamba bado hatujawafanyia mafunzo wa nominees kwa moja kwa moja, lakini ni mapendekezo ambayo tumeyapokea kutoka kwako na kutoka kwa watu wengine pia ambao wamekuwa na mawazo yanayofanana na hayo.
Hizo training. Kwenye bajeti kuu ya serikali ya mwaka wa fedha huu 2023/24, miongoni mwa vitu ambavyo vimegusiwa kwenye sekta ya habari, teknolojia ya habari na mawasiliano ni uchumi wa kidigitali, ambapo Waziri Nape aliitilia mkazo kusema kwamba serikali itawekeza zaidi katika uchumi huu wa kidigitali. Unawezaje kulizungumzia hilo Krantz? Unadhani tutafika angalau kule ambapo tunapafikiria?
Kabisa. Na kweli Mheshimiwa Waziri Nape amekuwa ni mdau mkubwa sana wa teknolojia, zaidi kwamba yupo kwenye wizara, lakini hata kabla hapo amekuwa ni niseme ni champion wa masuala ya teknolojia. Na hata leo gazeti la leo la Citizen nimesoma, amesema hivi watatumia nguvu nyingi au watatumia resources kwa ajili ya kuhamisha baadhi ya vitu vingi viingie kwenye upande wa digitali. Na tumeona kama Kennedy alivyosema kwamba asilimia kubwa sasa utoaji wa huduma umefikia asilimia nzuri sana. Taasisi za serikali, ukiangalia saizi TRA unalipa kutumia simu, lakini huduma nyingi ambazo zilikuwa zamani tunapanga foleni au unachukua muda mrefu kupata hiyo huduma, saizi kutumia mtandao just one minute unapata huduma. Lakini sio hivyo tu, tumeingia hata kwenye issue za procurement. Juzi tumesikia PPRA wametangaza mfumo mpya wa kutoa tenders au zabuni, ambao zamani mimi kwa sababu ni mdau nilikuwa nikitumia TANEPS. Kwa hiyo wamebadilisha mfumo mpya ambao umeboreshwa zaidi, ambao unasaidia kwanza kuwa na uwazi, lakini sio uwazi tu, lakini kuweza mtu yote ambaye ana nafasi ya kupata ile nafasi anapata. Kwa hiyo imesaidia sana hata kwa sisi. Hiyo ndio nasema ni financial inclusion, ndio uchumi wa kidigitali, kwa sababu unaunganisha watu wote, yani ni uchumi jumuishi, kwa sababu hata mtu ambaye hakuweza kufikiwa lakini kutumia teknolojia unamfikia. Tumeongea issue ya financial inclusion. Tukiangalia mitandao ya simu kwa sasa ambao na nyinyi Azam mnakuja na Azam Pesa ambao inawafikia hata watu ambao kabisa kabisa.
Ishaanza kusumbua mtaani.
Na mimi juzi nimejiunga na nimeona utofauti kabisa kabisa kabisa.
Una enjoy eh?
Hata mimi ni mdau wa Azam Pesa, kwa hiyo
We pia
Kabisa kabisa.
naweza
eh?
Yes, kwa hata ile
Mnaendelea kula burudani.
Nilitamani niseme Prophet kuna muujiza.
huduma za kifalme kule.
Bei za kizaa.
huduma bei za kisasa.
Bei za kizaa.
Kwa nimeona kwamba na kwa jinsi ambavyo nilikuja, nakumbuka last time wakati mna launch ile minara, mlisema kwamba future hii ni kwamba mtaingia vile vile Hizi mitandao hii nini hizi mobile transaction ziweze kutumia ile minara yenu ambako hakuna minara ya simu.
Yes.
Na hiyo ni mapinduzi makubwa sana, na serikali umeona Mheshimiwa Rais alikuwepo hapa na alisupport sana, na kweli asilimia kubwa anasupport. Na miezi kama miwili iliyopita serikali iliingia mkataba na UCSAF kwa ajili ya kuboresha minara sehemu ambazo bado yani hazijakuwa, kwa sababu ukiangalia katika research nchi ya Tanzania ni nchi ya 9 ambao katika nchi ambazo ni unconnected.
Yeah.
Yaani kwamba kuna maeneo makubwa ambayo bado hayajafikiwa na huduma za mawasiliano, ambapo kwa kutumia minara ya kwenu ya Azam na wadau wengine ambao watajitokeza itasaidia sana kuwafikia wale watu ambao hawajafikiwa, na huo ndio uchumi jumuishi au ndio uchumi wa kidigitali.
Okay.
Yes.
Na Krantz, kwa sababu umegusia uchumi jumuishi hapo, utusaidie kuweka pia hili sawa. Tunavyo, kwa sababu wewe pia ni mdau wa dijitali na Mmari mtatusaidia hapa. Kwa upande wa maeneo ya vijijini, hawa watu hawapaswi kusahaulika.
Ndio. Kabisa.
Ninyi kama wadau wa dijitali, ni kitu gani hasa mnakuwa mnasema tukikifanya hivi inaweza ikawa ni magic bullet, pengine tukaua vitu vingi kwa wakati mmoja na tukawaleta hawa wasisahaulike pia?
Kabisa. Kama nilivyosema mwanzo, sisi kama machampion, unajua unapoanza kitu lazima upate msaada. Yaani hata hii kufanya interview hii inafungua hata baadhi ya watu ambao wapo. Najua Azam inafika sehemu nyingi sana. Kwa kuna mtu ambaye yupo kijijini alifikiria labda digitali ni za watu wa mjini, lakini Azam imewafikia kutumia Azam Pesa na kutumia teknolojia ambazo nyingi mnazifungua. Lakini sisi kama wadau na sisi tuna product zetu na tunashirikiana na serikali, kwa sababu mdau mkubwa ni serikali. Yaani sheria, sera na vitu kama hivyo lazima afanye. Na unakumbuka kuwa na mjadala kama miezi miwili mitatu kupitia bungeni na kuhusu Starlink, kwamba Starlink ni kampuni ya Elon Musk ambayo alitaka kwamba alete teknolojia ya satellite kuwafikia hata watu ambao hawajafikia. Kwa sababu changamoto ya saizi ya kuwa unconnected ni kwamba kuna baadhi ya mitandao ya simu haijafika sehemu ambazo kupitia ile minara, lakini kutumia Starlink ambayo inatumia satellite, kwa hiyo mtu yote anafikiwa. Kwa hiyo nisema sisi kwanza tunafanya uchechemuzi au nasema hivi advocacy. Ndio kitu ambacho tunakifanya kwa sasa. Hicho ni kitu cha kwanza, lakini vile vile resources ambazo tunazo ni makampuni machanga kama unaona, sisi wote ni vijana, ambao tuna ndoto kubwa, lakini bado resources zetu hazitoshi. Kwa hiyo tunapopata nafasi ya kupata kuangalia jinsi gani ambavyo tutachochea mabadiliko kupitia Digital Awards, kwa sababu ile mtu anapopata tuzo inamhamasisha hata mtu mwingine kuangalia anaboresha vipi mifumo yake ndani ili naye next time apate tuzo. Kwa hiyo hizi ni initiative ambazo tumezifanya kwa udogo wetu, lakini malengo yetu ni makubwa sana. Na founder wa Digital Awards alisema kwamba malengo yake ni kufikia East Africa kwa miaka inayokuja na baadaye Afrika. Kwamba Tanzania tumeanzisha, lakini tuwafikia, kwa sababu tukiangalia nchi nyingine hawana hizo tuzo. Kwa hiyo tunapofikiria kuunganisha ni kuunganisha nguvu. Vyombo vya habari kama Azam na wengine wakiunganisha nguvu na sisi ambao tunakuwa na mawazo tukapeleka kwa jamii na serikali ikasikia, kuboresha sera mbalimbali na watoa maamuzi ambao ni bungeni na vitu kama hivyo, wakatusaidia kuweza kuboresha zile sera na sheria mbalimbali ambazo zipo. Tunashukuru kwamba tutafika sehemu nzuri.
Na itakuwa ni kivutio kikubwa sana. Mwaka huu nilipata kushiriki tuzo za wanawake viongozi barani Afrika, wanaziita WIMA.
Women's.
Wanakuja hapa wanawake wengi kutoka mataifa mbalimbali Afrika, wa Misri, wa Nigeria, wa Afrika Kusini, wa Ghana. Yani I was really surprised. Yani alafu wako yani wanafurahishwa na hicho kitu kufanywa hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo nakutakia kila laheri na bila shaka tutafika huko.
Ninashukuru.
Angalau miaka miwili tu hapo mbele.
Ni kweli kwa sababu katika majadiliano ambayo tushaanza, mpango ni kuhakikisha kwamba tunaweza kwa kuanzia tuende kwenye soko la watu karibia milioni 300 la Afrika, Jumuiya ya Afrika Mashariki, katika msimu unaofuata. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa tutakwenda pengine Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara kote, na haya ni malengo yetu ya muda mfupi kwa kimsingi.
Okay. Dimensi, tunawashukuru sana na tuko nje ya muda, tunatamani kuendelea kuzungumza vingi, na nilichogundua Wakarungi ni kuwa mazungumzo haya ya kidigitali yakizungumzwa yanavutia zaidi.
Ya kabisa.
Niwaambie kuwa Julai ni mwezi ambao una mambo mengi ya kidigitali, na Julai 27 ni siku ya digital adoption. Tatafuta, tutazungumza zaidi, nitarejea tena na tutapata kuzungumza zaidi.
Bila shaka. Nashukuru sana.
Nawakaribisha sana. Tulikuwa naye hapa Kennedy Mmari ambaye ni mratibu wa Tanzania Digital Awards na ni mkurugenzi wa Serengeti Bright, lakini pia Krantz Mwambutepele ambaye huyu ni mkurugenzi mtendaji wa Concept Group.
Mengi na makubwa zaidi wameyafanya katika uanzishaji na utoaji wa tuzo hizo za Tanzania Digital Awards.